Kile ambacho amekibainisha ni maono yetu kuona kwamba safari hii tunaifanya Mapinduzi Cup kwa namna ya kipekee yake. Lengo letu ni kuyaongezea thamani mashindano haya ya Mapinduzi, ifikie stage kila timu barani Afrika ione raha kuja kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kila mtu ifikie point atamani kuja kushiriki mashindano ya Mapinduzi. Na ndio maana unaweza kuona Simba tumeamua kuyabeba kinaga ubaga mashindano haya ili kuyapa thamani. Katikati hapa yalikuwa yanachukuliwa poa poa fulani hivi kiasi kwamba yakaanza kupoteza ile nguvu na heshima yake, lakini Simba tumeamua hivi sasa kuyafanya mashindano haya kuwa mashindano, kwa sababu sisi ndio baba wa soka la Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tusimamie shughuli zote za kimpira wa miguu, tuongeze thamani kwenye kila shindano ambalo linachezwa katika ardhi hii ya Tanzania, kama ambavyo tuliweka nguvu kwenye ushiriki wa African Football League, kama ambavyo tumeweka nguvu kwenye ushiriki wa African Champions League, kama ambavyo tumeweka nguvu kwenye ushiriki wa NBC Premier League, ndivyo vivyo hivyo tunaweka the same power kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi ili michuano hii ipate thamani zaidi. Michuano hii ikipata thamani, maana yake ni kwamba hata ushiriki wa timu zinaongezeka na thamani ya mashindano yanaongezeka. Kwa Simba tumeamua kuibeba Mapinduzi Cup, na ndio maana unaweza kaona tumekuja huku Zanzibar na wachezaji wetu wote. Hatujaacha mtu yote nyumbani ambaye hana dharura ya kisheria, kuonesha ni kwa namna gani tuko serious enough. Jana wachezaji wetu wawili baada ya kuondolewa kwenye timu ya taifa, jana hiyo hiyo wakafuatwa Dar es Salaam, wakaja Zanzibar, wamefika hapa, timu inaelekea uwanjani, wakaenda na wenyewe uwanjani kwenda kushuhudia Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani tumedhamiria kuyafanya haya mashindano kuwa mashindano makubwa, mashindano yenye thamani. Lakini isiishie tu kwenye mashindano yenyewe ya kucheza mpira, tunataka na kuibeba Zanzibar vile vile izidi kutambulika zaidi ulimwenguni, izidi kufahamika zaidi ulimwenguni. Simba Sports Club ni timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Chochote tunachogusa hicho nacho kinapata thamani na kinapata sifa na umaarufu maradufu zaidi kwa sababu ya sifa tuliyokuwa nayo Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeamua shughuli kuu ndani ya Zanzibar ni shughuli ya utalii, na Simba Sports Club tumeamua kuubeba utalii wa Zanzibar. Tumeubeba utalii wa Tanzania kwa ujumla kwa muda wa miaka 4 kupitia Visit Tanzania, na sasa ni specifically kupitia Zanzibar, na ndio maana kuanzia mechi yetu ya kesho dhidi ya Singida Fountain Gate tutakuwa na jezi ambazo pembeni hapa zimeandikwa Visit Zanzibar. Lengo letu ni kuona uchumi wa Zanzibar kupitia utalii unazidi kusonga mbele, na Zanzibar kupitia kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ana kampeni yake maalum ya uchumi wa bluu, na sisi tumeamua kuunganisha nguvu hapo kwenye uchumi wa bluu ili kustawisha uchumi wa bluu na uchumi wa Mzanzibari moja moja. Kwa hiyo tukiwa hapa visiwani Zanzibar, kawaida serikali ya Mapinduzi, kawaida kamati ya Mapinduzi huwa wanaandaa siku moja ya utalii kwenda kutembea kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Simba tumeona haitoshi. Tumeamua hivi sasa ndani ya siku hizi 14 za kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, kuna shughuli zetu nyingine binafsi za kiutalii ambazo tutazifanya, na tutakwenda kutembelea yale maeneo ambayo not common. Najua ukienda kwa mfano kwenye bwawa la Kasa ni maarufu, watu wengi wanalifahamu, lakini yako maeneo ambayo yana vivutio vizuri vya kiutalii lakini not so much common. Sasa huko ndiko ambako Simba Sports Club tunakwenda kwa ajili ya kuexplore hivyo vivutio vya utalii, watu waweze kuviona zaidi. Simba Sports Club kwa ukubwa tuliokuwa nao, kwa mfano kwenye page yetu ya Instagram yenye watu 5,600,000, Tukiweka pale kwamba leo tumetembelea kituo fulani ama kivutio fulani kina 1, 2 and 3, manake ni kwamba tutakuwa tumewafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ratiba kamili, ndugu zangu waandishi wa habari, jiandaeni. Tutakuwa tukiwaambia jamani, leo tunaamkia sehemu fulani, leo tunakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaongeza walau 1% ya awareness ya mambo ya kiutalii hapa visiwani Zanzibar. Na Simba huwa hatushindwi jambo. Tukiamua kuivalia jambo njuga, mara nyingi huwa tunapata mafanikio. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari na wana Simba waliopo hapa visiwani Zanzibar, tukisema leo tunakwenda Prison Island, basi wana Simba tunaungana tunakwenda huko kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii. Mara nyingi tutatumia zile siku ambazo hatuna mechi. Kwa mfano kesho tuna mechi na Singida, maana yake kesho haiwezekani. Baada ya kumnyoa Singida, kwa maana ya tarehe 4 itakuwa hapo kuna ratiba. Kwa hiyo maana yake tukicheza na Singida, baada ya mechi ya Singida tunatangaziana, jamani, kesho tunaamkia sehemu fulani kwenda kushangaa shangaa vitu fulani. Kwa hiyo tutakuwa tunapeana ratiba a day ama 2 day before, kwa sababu ratiba yenyewe ukiangalia iko very compact. Mechi mapumziko, mechi mapumziko, lakini tuna siku tatu fulani hivi ambazo ziko empty, nazo hizo tutazitumia vizuri kwenye masuala yetu ya kiutalii. Kwenye ratiba imekaa very tenge, kwa hiyo kuwatumia wachezaji itakuwa somehow complicated. Na ukiangalia timu yetu hivi sasa inafanya mazoezi vibaya mno. Jana simeona baada ya mechi na JKU watu wakaingia mazoezini mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo ratiba yao iko very tight. Lakini watakapopatikana tutakwenda kutalii nao.